Usichukue video sisi. Ni ya nini? Ni ya nini
Acha afanye kazi yake. Ako na kazi yake.
Afanye kazi gani? Ya nini?
Afanye Acha afanye kazi yake.
Kazi gani ya Kazi gani? Wakati ulikuwa
Yes, wanafunga viti kwa nini? Wanafunga viti kwa nini? Tukae hapa waseme, tuseme. Hai. Eti usiamke, wacha uangushwe na kiti. Kuja hapa ndio na Kanyoro waje hapa leo. Wakae hapa waseme nini inaendelea.
Tunataka kuamua leo.
At least tutafute, wacha tutafute tufunge na tupatie funguo.
Mchungaji wetu hajapona.
Wewe huwa unaanza
Angĩtuĩka atĩa arĩaragia na mũthigari?
Nani? Mwamuke. Mwamuke. Hey. Hey, mwamuke, mwamuke, mwamuke mwende. Kila mtu mimi nitabaki nyuma. Mimi
Yeye Sang atakulia. Sang atakulia.
Unachukua ukipeleka wapi wewe?
Asha, Sang atoke nje pamoja na Chukua funguo wewe mwenyewe ufunge kanisa.
We madhi.
Watakuja kufungua.
Hawezi kufungua mama nikiwa hapa.
Tumekaa hapa masaa ngapi? Masaa yote mingi. Na leo ni siku ya Sabato. Tunataka kuabudu Mungu. Hebu chukua funguo ufunge kanisa.
Wacha kwanza iwekwe vitu ndani.
Kama sio Hata hii aibu.
Hata ni aibu. Hata ni aibu. Hata ni aibu.
Sana.
Ni aibu.
Wamesimama pale.
Wewe unafikiri hata Mungu sasa bala anaona vile mnapigana kwa kanisa.
Ni aibu. Ni mzuri.
Hata kanisa ifungwe mpaka
Sababu hawezi kuwa.
Ameharibu kila kitu, amefanya watu wategane, amefanya mambo yote iharibike katika kanisa letu, mpaka washiriki wanapigana wenyewe. Na akipewa barua ya kusimamishwa na kanisa letu anakataa. Wameform Union of Churches nje ya kanisa na mpango wa kanuni ya kanisa. Sasa ndio naona washiriki wanakasirika kwa sababu wamegawiwa grupu mbili, na yule alikuwa anaongoza alikuwa yeye mwenyewe, wakati yeye anafanya hiyo yote, anafanya kinyume cha kanuni ya kanisa ya SDA. Anaform branch yake tofauti na SDA. Ndio sababu washiriki wetu wamegawanyika grupu mbili, lakini hapo mbeleni hawakuwa wamegawanyika. Wakati alikuwa katika uongozi pale kwa conference hakuwa amegawa watu, wameshirikiana na viongozi ambaye wao wanapinga yule anasimama kwa union, ambaye ni pasta wetu tunayempenda, aliyechaguliwa na kanisa nzima na conference nyingi, si moja.
Ni jambo ambalo limekuwa likipangwa na viongozi wa CRVC. And ningependa kwamba niwajulishe kwamba kanisa hili la Nyahururu Central limeweza kuhama na limejiunga na Union of Churches ambayo iko katika church manual. Tuko na viwango vinne ambavyo inaelezea utaratibu ambao kanisa linafaa lifuate. Wanaoeneza uvumi ambayo kwa mfano kiongozi ambaye amesimama hapo awali ambaye ametoa testimony ni kwa sababu ya uongo ambaye amependa kutumia ili kwamba aweze kuwadanganya na kuwaandaa washiriki wa kanisa hili. Wanaotoa furugu katika kanisa hili katika sabato 4 ambazo zimepita ni kwa sababu wangependa kwamba wameona kwamba wamekosa namna na wanaona kwamba ni vema waweze kutoa furugu kanisani, na baadhi yao unaona katika mtandao imewekwa na hata kotini kuna kesi ambayo inaendelea kwa sasa ambayo inadhihirisha kwamba vitu maovu ambayo wanatekeleza, wengine wanaumizwa na tayari wamejaza pitri na kesi inaendelea kotini. Walikuwa wamekusudia kwamba walete mchungaji mwingine na waweze kumuondoa mchungaji ambaye analea katika kanisa hili. Naomba nishuhudie katika kanisa hili kama kiongozi ni kwamba uamuzi ambao tumelifanya ni kwamba tuweze kuondoka katika fumo hiyo na tuweze kuenda katika fumo tatu.
Kwa majina mimi naitwa Mercy Njeri na mimi ni muumini mshiriki wa Nyahururu Central. Ile imetuleta hapa tukafika hapa ni kwa sababu kuna furugu zinaletwa na pastor, the former pastor mwenye alikuwa hapa akaondoka kwa sababu zake na alipigwa transfer akaenda, alafu ndio analeta tena furugu hapa, analeta goons ndio wakuje wafuge hii kanisa letu.
Sasa wa leo kanisa imefungwa kwa sababu wamekuja na ngunzi kutoka mahali popote, mahali wameokota wakaokota watu mahali ndio wakuja waweke pasta mpya. Tukiwa na pasta wetu, wao wanaleta pasta mwingine ambao hatumuelewi. Sasa tunasema wakuje the right way ya kuleta huyo mwenye wanataka kuweka hapa kanisani. Sisi tuko na pasta wetu, na by the way sisi tuliondoka, sisi tuko Union of Churches, wao wako CRFC. Kwa hivyo wafuate CRFC, iko na kanisa mingi hapa, waende kwa hiyo CRFC. Sisi tuko Union of Churches na hatutoki Union of Churches till the end.